Wanasingida wamewatunuku majina ya Kinyiramba na Kinyaturu wachezaji wetu hawa watatu, na exclusively kabisa leo nawatangazia ili muyafahamu majina haya ya wachezaji wetu wa kigeni ambao wameomba uraia wa Tanzania, wamepatiwa majina haya ya Kinyaturu. Ni magumu kidogo, ndio maana nimeandika ili Watanzania kuanzia sasa, ukiona unapata shida kumuita Emmanuel Keyekeh ana jina lake la Kinyaturu na Kinyiramba. Ukiona shida kumuita Josephat Bada ana jina lake la Kinyiramba na Kinyaturu. Hali kadhalika kwa Damaro Camara. Sasa bila kupoteza muda, shabiki wamenituma hapa na huu ujumbe uwafikie ndugu zangu Baraka Adson Mpenja, Gharibu Mzinga, Ramadhani Ngoda, kina Hinjo na wengine ambao huwa wanatangaza mechi zetu kwa mbwembwe na bashasha. Emmanuel Keyekeh kwa mujibu wa wana Singida, kuanzia hivi sasa atafahamika kwa jina la Ntandu. Sawa sawa, eh? Ntandu. Mohamed Damaro Camara atafahamika kwa jina la Hango. Hango Kamara yule midfielder anaitwa Hango. Lakini fundi wa mpira Josephat Arthur Bada atafahamika kwa jina la Kingu. Sasa huyu Bada kwa sababu ni kipenzi cha mashabiki, walikuwa wana majina mengi wameyapendekeza, lakini mawili ambao yaliwavutia hata wachezaji wenyewe. Kwa mchezaji kama Bada alivutiwa na jina la Kitundu, lakini pia na jina la Kingu. Sasa mimi nikashauriana na baadhi ya mashabiki ambao wamependekeza, tukimuita Kitundu, Waswahili tunawajua wananongwa, watamdhalilisha mchezaji wetu. Lakini kwa Singida tuna heshima kubwa na jina hilo, na badala yake tumeamua tulipitishe jina la Kingu. Kwa hiyo bwana Bada mkimuona kwa jina la AKA anaitwa Kingu kuanzia hivi sasa. Hiyo ni taarifa na ni ujumbe ambao nimetumwa na wana Singida nije niwafikishie Watanzania kwa wachezaji wetu ambao wamefanikiwa kupata uraia. Hayo ndo majina ambao wanafahamika. Sawa sawa, eh? Hilo la kwanza tumelimaliza, na naamini ndugu zangu wale wanaotangaza mechi zetu wamelichukua vizuri. Kuanzia sasa wataanza kuwaita majina hayo.